Hapa tunakuja kupata hekima, kupata mwelekeo na tena kupokea nguvu ya kutoka kwenye kambi na kuenda kuenea. Bwana Yesu asifiwe. Na nashukuru Mungu kwa wakati huu na nafasi hii ambayo nimeweza kupokea ili nikanene kulingana na vile Roho wa Mungu atapenda tunene. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ni Pastor Malaki, nimeokoka, Kristo ni Bwana. Ni kiongozi wangu, ni mlinzi wangu, amekuwa kimbilio langu wakati wote wa maangamizi, wakati wote wa mambo ambayo hujitokeza katika ulimwengu, mambo yote ambayo hujitokeza kuvamia mwanadamu, napokimbilia kwa Bwana anakuwa jemedari kwangu, ananipigania, anakuwa kimbilio langu. Bwana Yesu asifiwe. Maana ndani ya jina lake hapo ndipo twapata wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Seme ni Mungu mwema katika maisha yangu, katika mambo yangu, na ni Mungu amenionyesha ukuu wake. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Mungu awabariki na watende mema, azidi kuwa nanyi mkiandaa mioyo yenu kwa kuvunja kambi. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya jana tulifundishwa mambo mengi, lakini moja ya yale ambayo tulisoma ni kwamba tuwe na macho ya kuona ahadi ambayo tumeahidiwa. Bwana Yesu asifiwe. Pia tuwe na mambo ya kuona na tuwe na akili ya kuelewa ya kwamba mahali tumekaa sana. Tufunguke macho, tuanze kuona nchi ya ahadi ili tuweze kuvunja ile kambi, tuweze kutembea katika nchi ya ahadi. Bwana Yesu asifiwe. Maana kila mtu wakati uliokoka, wakati uliitwa, kuna kile ulielezewa, kuna kile uliahidiwa. Bwana Yesu asifiwe. Na naamini hakuna mwenye amefika katika nchi yake ya ahadi. Kila mmoja anapambana katika mwendo ili afike mahali aliahidiwa. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo tunajipata katika njia za kwenda mahali ambapo tumeahidiwa, tunapata mahali tumeandaliwa na marafiki ama pengine na shetani mwenyewe akijifananisha. Tunapata mahali tunakaa na tunaridhika pale, tunasahau na safari yetu ambayo tunaendelea nayo katika nchi ya ahadi. Bwana Yesu asifiwe. Na katika yale mambo ambayo tumewekwa na tukapata tukaridhika pale, hizo ndizo kambi ambazo tunahimizwa siku ya leo tukaweze kuzivunja. Bwana Yesu asifiwe. Tukaweze kuzivunja. Maana katika maisha inakuanga safari. Ukianza maisha ukiwa mtu mmoja, ukae pale na uridhike, kuna wakati unafika wa kupata familia, unapata mke, unapata kale kanyumba tu tunatoshea. Bwana Yesu asifiwe. Unaendelea tu kuridhika ile kazi ulikuwa unafanya, unaendelea tu kukaa pale, maana wakati ule pesa yake ilikuwa inakutosha, wakati ule haka kanyumba kalikuwa kanakutosha. Watoto wanakuja na mahitaji. Bwana Yesu asifiwe. Wanahitaji upana wa ile nyumba ili muweze kutosea. Wanahitaji kukula na kunywa na kusoma. Bwana Yesu asifiwe. Kale kanyumba kalikuwa kanakutosea, ile biashara ilikuwa inakutosea, lakini kuna wakati umefika wa kupanuka. Lazima ufunguke macho uone, Mungu haukuniita nifike kwa hii nyumba. Mungu haukuniita niishi na hii biashara ikiwa dogo hivi. Bwana Yesu asifiwe. Nafaa niamuke, nitembee, nikatafuta upana, na hiyo ndiyo kuvunja kambi. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo ningependa tusome mambo mawili peke yake ambayo itatusaidia kutembea katika kuvunja kambi. Bwana Yesu asifiwe. Tusoma andiko katika kitabu cha Wafalme wa Pili mstari wake wa 6. Second Kings sura ya 6, tuanzie hapo moja tukitembea. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la kwanza ambalo tutaliona hapa, ili uweze kuvunja kambi na kuenda kuenea, unahitaji kuwa na mamlaka ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. You need A spiritual authority. Kwa maana mahali pale uko, kutoka pale kunahitaji nguvu. Yawezekana wewe peke yako, maombi yako peke yako haikutoshi, maana katika mahali pale umeishi ukiomba. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unahitaji uwepo wa spiritual authority, ama mtu ambaye ametiwa mafuta juu yako, yule ambaye utaheshimu, yule ambaye atakuamuru, yule ambaye atakuelekeza ili uweze kufika katika mahali pako pa kupanukia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu waweza ishi ulijiingiza kwa hekima yako, ulijiingiza kwa nguvu zako kulingana na ule uwezo ulikuwa nao. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa kutoka pale unahitaji nguvu extra. Bwana Yesu asifiwe. Tunaposoma hili neno katika kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 6, hapa ndipo tutaona somo letu la kwanza. Nimesema tuna masomo mawili ambayo yatatutia nguvu katika safari ya kwenda kupanuka. Bwana Yesu asifiwe. Some mstari wa kwanza. Wana wa manabii wakamwambia Elisha, tazama, mahali hapa tunapokutana nawe ni padogo sana kwetu. Twendeni Yordani, mahali ambapo kila mmoja wetu anaweza kupata nguzo moja, nasi tujenge huko mahali petu pa kuishi. Naye akawaambia, nendeni. Kisha mmoja wao akasema, je, tafadhali huwezi kufuatana na watumishi wako? Elisha akajibu, nitakuja. Naye akaenda pamoja nao. Basi wakaenda Yordani, nao wakaanza kukata miti. Mmoja wao alipokuwa anakata mti, soka lilitumbukia kwenye maji. Akalia, "Ee Bwana wangu, shoka lilikuwa la kuazima." Mtu wa Mungu akauliza, je, lilianguka wapi? Alipomuonyesha mahali penyewe, Elisha akakata kijiti na kukitupa mahali pale, nalo soka likaelea. Akasema, lichukue. Kisha yule mtu akanyosa mkono wake akalichukua. Bwana Yesu asifiwe. Hawa ni wana wa manabii, walikuwa wanaishi, tuseme ni jengo kama hili, walikuwa wanaishi pamoja na Elisha. Bwana Yesu asifiwe. Wakatazama kama vile tuliambiwa jana, tupate macho ya kuona uduni wa mahali ambapo tupo na upana wa mahali ambapo tumeahidiwa. Bwana Yesu asifiwe. Tuone mahali tuko ni mahali duni, tuweze kutamani kwenda mahali tuliahidiwa ambao ni papana. Bwana Yesu asifiwe. Wakaona mahali hapa ni pandogo, na wakajua kuna Yordani mahali tunaweza enda kukata miti, kila mmoja pate nguzo, aje tujijengee mahali papana, mahali tutatoshea, mahali tutaweza kuishi. Bwana Yesu asifiwe. Hawakuenda bure, hawakuenda tu hivyo, hawakuambiana tutoke twende. Wakaenda kwa mkuu wao ambaye ni Elisha nabii, wakamwambia mahali hapa tazama pamekuwa pandogo, wacheni twende Yordani. Bwana Yesu asifiwe. Elisha akawaambia nendeni. Kwa kunyenyekea, mmoja wao akaenda akamwambia, tunaomba utembee nasi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Ni kwa sababu katika safari ya kwenda kupanuka, safari ya kwenda kuenea, inahitaji kiongozi ambaye ana mamlaka ya mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wakati wote ambao umeshika njia ya kupanuka, naye Shetani anakuanga hapa kwa hapa na wewe, akikunyamazisha ama akitaka kupinga upana wako. Bwana Yesu asifiwe. Na mambo mengi hujitokeza ili yazuilie wewe kupanuka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo unahitaji mtiwa mafuta wa Bwana ili wakati mambo ya mapingamizi yanakuja, anayeweza kuyakemea. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo watumishi wa Mungu wapo, wamewekwa sio kwa ajili tu ya kuhubiri, bali wamepewa mamlaka ya kukemea Pingamizi zote ambazo zainuka kinyume na mtu wa Mungu wakati ameamua kuchukua hatua na kwenda mahali pake pa kupanukia. Bwana Yesu asifiwe. Unahitaji mamlaka ya kiroho, maana kuna mambo ambayo hauwezi kemea wewe mwenyewe. Kumbuka Hana alihisi kulia, alihisi Shilo. Bwana Yesu asifiwe. Alihisi kufunga kula na kunywa, akiomba angalau apate mtoto mmoja kijana. Lakini wakati mtumishi wa Mungu alinena neno, akakemea ule utasa, Hana akafunguka na akaweza kupata mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunahitaji kuwa na mtu ambaye tumeheshimu. Bwana Yesu asifiwe. Mtiwa mafuta ambaye tunaheshimu ili tuweze kutembea na yeye katika safari yetu ya kupanuka. Maana katika hii safari ya kupanuka kuna pingamizi. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna mambo ambayo wewe mwenyewe hauwezi yaondoa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ukiwa na mtumishi wa Mungu ama mamlaka ya kiroho, jambo lingine, vile unatembea na mtumishi wa Mungu ama na kuhani wako inamata. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu ambaye ana kuhani, ana mchungaji, kuna mahali anatembea kanisani kila Sunday anahubiriwa, lakini baada anatoka anaenda, hana uhusiano mwema na mtumishi wa Mungu ama na kuhani wake anayemtumikia. Bwana Yesu asifiwe. Tazama, huyu ni mtu mmoja amejitoa, ameenda kwa Elisha, ninaomba utembee nasi. Naye Elisha akakubali, akatembea naye na wao. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo inatuonyesha huyu ni mtu ambaye alikuwa ametembea au na uhusiano mwema na mtumishi wa Mungu. Ni watu wengi wa Kristo katika kanisa ambao hawawezi kumapproach hata mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa nini hawana uhusiano mwema? Tengeneza uhusiano wako na mtumishi wa Mungu ambaye anakuhudumia. Bwana Yesu asifiwe. Maana kuna siku ya kuhitaji, na wakati utamuita hata kuwa na vijisababu vya kusema kukosa kutembea na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Hawa watumishi wa Mungu walienda kwa Elisha wakamwambia turuhusu tuende. Bwana Yesu asifiwe. Naye Elisha hana pingamizi. Kwa nini? Kwa sababu ametembea vizuri na watu wake, akawaambia enendeni, hakuna pingamizi. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati mwingine alienda na akamwambia tunaomba uende na sisi, hakukataa. Bwana Yesu asifiwe. Hii inatuonyesha uhusiano mwema ambao watu wakiwa na uhusiano mwema na watumishi wa Mungu katika maisha yao. Unapohitaji mtumishi wa Mungu aje aombe ama aseme neno kwa ajili ya maisha yako, mnatembea vizuri. Kwa hivyo ni kuambiana tu tufanye hivi, naye anasema basi tufanye. Bwana Yesu asifiwe. Lakini yule mtu ambaye hata wakati unahitajika na mtumishi wa Mungu haupatikani, kuna wakati pia nawe utamhitaji, na wewe na yeye atakuwa katika shughuli zake. Mimi naamini ya kwamba Elisha alikuwa na kazi alikuwa anafanya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa vile wanatembea vizuri na hawa wana wa manabii, aliachana na ile kazi alikuwa anafanya na kutembea na wao ili wasizuiliwe katika safari yao ya kupanuka. Bwana Yesu asifiwe. Katika safari yao ya kupanuka kusiwe na vizuizi, Elisha akakubali kutembea na wao. Na walipofika pale Yordani, walipokuwa wanakata miti, mmoja wao akikata mti, shoka likang'oka na likatumbukia katika maji. Akalia tu na kusema lilikuwa la kuazima. Kwa hivyo lile shoka alikuwa amesaidiwa na mtu mwingine aende akate miti ili akuje atengeneze mahali pa kupanukia. Kama vile hata sisi wakati tunafika katika destiny zetu, wakati tunafika katika nchi zetu za ahadi, hatukosagi watu wa kutushikilia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hata kama umeshikiliwa, pingamizi hutokea, maana